Kwa siku ya pili, Wakenya walifika kwa wingi kwenye majengo ya bunge kumpa buriani ya mwisho marehemu Rais Mwai Kibaki. Na huku baadhi yao wakielezea mengi kumhusu rais huyo mstaafu, kuna wale ambao wamemsoma tu kwenye vitabu vya historia au kutokana na hadithi za wengine, kama anavyotuarifu Raquel Muigai.
Kila hatua ilikuwa na maana hapa, iwe ni ya haraka, polepole au iliyohitaji usaidizi. Hatua zote ziliashiria jambo muhimu.
Nimekuja sauri ya kusuka roho. Upendo. Upendo niko nao na hao watu ndio mmefanya mimi nifike hapo.
Florence Wanjiku mwenye umri wa miaka 80 alikuwa ametoka hospitalini kabla ya kufika hapa. Msukumo wake
Ni msukumo ya kuwa hii ndio siku yangu ya mwisho kumuona na macho, ataenda mbinguni, lakini ile mambo alitenda hapa dunia mazuri ndio itamuongoza, kwa maana alikuwa mtu mtulivu sana, yeye hakuwa na makelele.
Licha ya kukosa picha za mzee Kibaki ambazo angenunua na kwenda nazo, aliondoka na utulivu moyoni mwake.
Unajua, wakati Moi alikuwa, nilikuja kuona Moi lakini nililia, hata nikashikiliwa na watu wa Red Cross. Lakini leo Mungu ananipa roho ya kutulia, sikulia. Na nimeshukuru sana kumuona na ninampenda. Alikuwa yeye mfalme wetu, tulikuwa tunamtaja, tunamtaka sana. Alileta maendeleo hapa kwa Kenya.
Kwa wengine kama Gladys Mutheu, licha ya kuwa mwenye umri mdogo ikilinganishwa na Florence, mzee Kibaki alifanya mengi maishani mwake.
Wakati aliingia into power, I was joining class 1. All through nimesoma na free education, so I'm so grateful.
Ila sio wote waliokuwa na mengi ya kusema kumhusu marehemu Kibaki, kama msichana huyu mwenye umri wa miaka 15.
Nilimjulia kwa watu wengi na nilimjulia kwa uongozi wake mwema. Amesaidia watu wengi, ametoa watu wengi mbali sana, amewasaidia vyema.
Na nilimwambia atakuja ona mwili wa mzee vile iko. Ndio atie bidii kwa masomo yake. Naangalia pale mzee iko. Juu siku zingine zijazo nataka awe lawyer.
Licha ya kutokumbuka mengi kumhusu Kibaki, yeye pia ameondoka na hadithi ambayo atawapa wenzake. Na Wakenya wakiondoka ili kuendelea na shughuli zao baada ya kumpa Rais Mwai Kibaki heshima zao za mwisho. Haijalishi ni miaka mingapi ambayo umepata kumjua Rais Kibaki, cha muhimu ni yale mabadiliko ambayo rais huyu alileta katika maisha yao. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, Nairobi.